Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa na maoni mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya City kutamatika, wananchi wakitoa sare ya bila kufungana. Lakini kuna matukio mawili ambayo yamegusa watu wengi. Tukio la kwanza ni Ibrahim Abdullah Bacca kumchezea rafu mchezaji wa Mbeya City, tukio ambalo alistahili kupewa kadi nyekundu Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini tukio la penalti watu wengi hawajalizungumzia. Jemedari anasema niliwaona Mbeya City dhidi ya Azam FC mechi yao ya hapa Sokoine Stadium, nikatoa maonyo mawili. Kwanza, Mbeya City wana wachezaji wazoefu kwenye ligi ambao wamewahi kuwika kwenye ligi yetu, wana kocha mzoefu na mshindani Malale 50, anajua ligi ya Bongo na mbinu anazo. Pili, nikasema kuhusu uwanja wa Sokoine pia kwamba sehemu yake ya kuchezea sio rafiki. Leo tumeona namna Mbeya City walivyokaribia kuwazaba Young Africans kwenye counter attack ya jioni kabisa, kama sio ubora wa kipa uliochangiwa na ujinga wa mshambuliaji, pasi ya upendo ile unataka kupiga dalizi, hiyo touch ya dalizi ndio touch ya kufanya tapping, unafunga simple. Hakika Malale 50 hatomsamehe mazoezini mchezaji wa aina hii, ameikosesha alama tatu Mbeya City. Tanzania hatuna heshima na baadhi ya timu. Kwetu Simba na Yanga zenyewe zinatakiwa kushinda kila sehemu, zikizidiwa mbinu na timu ndogo ndogo, badala ya kuzipa credit timu ndogo tunalaumu wakubwa kwa nini hawakushinda. Kwangu Mbeya City walikuwa na good game plan ambayo nusura iwape alama tatu, wanastahili credit kubwa. Sioni sababu ya mashinikizo yanayoendelea kwa kocha wa Young Africans. Wamedominate game, hawakupata bahati ya kufunga. Walifanya kila kitu possible kwenye mechi, lakini kuna wakati mpira hauingii golini. Unatakiwa kukubali kwamba ni siku mbaya kazini. Ibra Bacca, huku umeshapita bro. Natambua kwamba kuna wakati unapata frustration kutokana na moments za mchezo na inabidi uwe umecheza kulielewa hili, lakini unatakiwa kutawala hisia zako na kuonesha ukomavu. Ndipo tofauti ya mchezaji mkubwa na mchanga inapoonekana. Heshimu wenzio na linda afya zao. Play fair, be positive. Unaweza ukakwepa rungu la mwamuzi, lakini that was too blow. Kwa sababu was too low bro. Kwa sababu gani? Bado kuna kamati ya saa 72 ikikaa kujadili, basi Ibrahim Abdullah Bacca hatopona kwa tukio alilolifanya kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Yes, Young Africans wamefanya kila kitu kiwanjani, ila hawakuwa na siku nzuri kiwanjani. Kwa sababu gani? Sababu zote zinapelekewa na ubora wa Mbeya City waliokuwa nao kiwanjani na ubovu wa uwanja umechangia wananchi kusota kupata matokeo siku ya leo. Unaungana na Jemedari Saidi kwa hiki ambacho amekisema au vipi? Kwanza, Mbeya City wana wachezaji wazoefu kwenye ligi ambao wamewahi kuwika kwenye ligi yetu, wana kocha mzoefu na mshindani Malale 50, anajua ligi ya Bongo na mbinu anazo. Pili, nikasema kuhusu uwanja wa Sokoine pia kwamba sehemu yake ya kuchezea sio rafiki. Leo tumeona namna Mbeya City walivyokaribia kuwazaba Young Africans kwenye counter attack ya jioni kabisa, kama sio ubora wa kipa uliochangiwa na ujinga wa mshambuliaji, pasi ya upendo ile unataka kupiga dalizi, hiyo touch ya dalizi ndio touch ya kufanya tapping, unafunga simple. Hakika Malale 50 hatomsamehe mazoezini mchezaji wa aina hii, ameikosesha alama tatu Mbeya City. Tanzania hatuna heshima na baadhi ya timu. Kwetu Simba na Yanga zenyewe zinatakiwa kushinda kila sehemu, zikizidiwa mbinu na timu ndogo ndogo, badala ya kuzipa credit timu ndogo tunalaumu wakubwa kwa nini hawakushinda. Kwangu Mbeya City walikuwa na good game plan ambayo nusura iwape alama tatu, wanastahili credit kubwa. Sioni sababu ya mashinikizo yanayoendelea kwa kocha wa Young Africans. Wamedominate game, hawakupata bahati ya kufunga. Walifanya kila kitu possible kwenye mechi, lakini kuna wakati mpira hauingii golini. Unatakiwa kukubali kwamba ni siku mbaya kazini. Ibra Bacca, huku umeshapita bro. Natambua kwamba kuna wakati unapata frustration kutokana na moments za mchezo na inabidi uwe umecheza kulielewa hili, lakini unatakiwa kutawala hisia zako na kuonesha ukomavu. Ndipo tofauti ya mchezaji mkubwa na mchanga inapoonekana. Heshimu wenzio na linda afya zao. Play fair, be positive.
Unaweza ukakwepa rungu la mwamuzi, lakini that was too blow. Kwa sababu was too low blow. Kwa sababu gani? Bado kuna kamati ya saa 72 ikikaa kujadili, basi Ibrahim Abdullah Bacca hatopona kwa tukio alilolifanya kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Yes, Young Africans wamefanya kila kitu kiwanjani, ila hawakuwa na siku nzuri kiwanjani. Kwa sababu gani? Sababu zote zinapelekewa na ubora wa Mbeya City waliokuwa nao kiwanjani na ubovu wa uwanja umechangia wananchi kusota kupata matokeo siku ya leo. Unaungana na Jemedari Saidi kwa hiki ambacho amekisema au vipi?